Lecho, siku hizi sikuelewi kabisa. Toka umerudi unajizungusha tu na mambo yako siyaelewi kabisa.
Kwani nimekuaje kaka? Mbona mimi niko sawa?
Wale kuku bandani walikufaje kufaje?
Kuku?
Kuna jambo unalificha.
Naam. Nashukuru kuitika wito wangu. Kuna harufu naisikia kati yenu. Vijana, mnanuka kifo.
Wewe mwenyewe wewe mzee, jishikilie sawa? Chunga mdomo wako.
Haya. Kama sisi tunanuka kifo, wewe unanuka nini?
Nawatakia usiku mbaya.
Kuba babake.
Huyu anatugia kesi unajua.
Unajua Makanyanga, dada yangu simuelewi kabisa sasa hivi. Yaani amebadilika, yani simuelewi kabisa.
Hawaje? Kwani dada yako yupo?
Makanyanga, unamaanisha nini?
Ah, samani. Naomba niende kwanza.
Yule mpuzi vipi? Au ndo sigara kali?
Unakanyaga huyo. Pokea. Nyaga. Nasikia Lecho hajafa.
Unasemaje? Hajafa.
Umepata wazo gani?
Yule mzee yule. Yule mzee. Unamaanisha nini mkuu?
Dada yako simuoni katika hali ya ubinadamu.
Ya kibinadamu. Unajua sisi ni watu wazima, haina kuficha ficha. Hebu ninyookee, umuone katika hali ya kibinadamu kinamna gani labda.
Uwazi wa jambo hili niachie mimi, ila tambua ya kwamba ukweli haupingwi.
Kaka. Vipi?
Safi. Kwema.
Ile ile.
Mbona usiku?
Kuna tatizo.
Hamna blaza, hamna tatizo. Tumekuja tu kumuulizia Lecho. Tumekuta?
Mimi hapa.
Tulia! Tulia! Wewe! Mama wewe nikie. Mdogo wangu.
Bro.
Hii dunia ngumu jamani.
Leo umeona kama nilivyoona mimi au?
Babu, mimi mwenyewe nimeona hivyo hivyo kama ulivyoona wewe mwanangu.
Tumeisha. Aise.
Mama. Yule sasa tukata ule venye ushenzi ule.
Nini?
Huyu kalewa kalala, ndo kavuta sigara zake kali kalala. Cha kwanza kupima kitu kidogo. Oya. Kitu hiki kishapata moto. Hakina uhai. Bado tupime kitu kingine.
Unajua Ndeshi,
Naam.
dada yako amebadilika sana hivi sasa. Hata watu wanamuogopa bila sababu.
Kaka, au Lecho kawa mzuka, zombie, vampire, eh? Jini. Sijakuelewa kaka unachomaanisha.
Alafu huu sio muda wa masiara. Jua kutofautisha alama za nyakati.
Si kaka hata hataniwi.
Oya. Mwanetu ndo kashaondoka Makanyaga. Hapa wanaofuata kwenye lada ni sisi.
E Mwenyezi Mungu, nakufa ngali nikiwa mdogo kabisa. Nakufa kabla hata sijavunja ungo.
Wewe vipi mwanetu, umelefti au? Kuvunja ungo wewe mwanamke au?
Ndio kuchanganyikiwa huko kaka.
Changanyikiwa? Yaani bila tukae hapa tuangalie jinsi gani ya kutoka katika hili janga, eti yani unapenda kujamulia mambo wewe. So mwenzetu nini wewe? Ah?
Sawa, sasikia. Hapa njia moja tuliyobaki. Tumtafute yule mzee.
Msishtuke vijana, na wala msiogope.
Eh?
Mimi huwa sitafuti. Yaani inamaanisha popote mlipo mimi nipo. Kwa hiyo haina haja ya kunitafuta. Sawa?
Sasa mzee, sisi tusaidie tu, sisi wenzio tu bado wa vijana wadogo wenzio, sisi tuna ndoto kweli vile.
Na ndoto? Yaani nyinyi hamstahili kabisa kusaidiwa. Maana hamna huruma. Mmeua nafsi sio na hatia. Kwa nini hamkuwa na huruma kwake?
Mzee, ni ujana tu ulisumbua.
Sasa ujana shetani. Shetani katupitia sisi. Ndiye mzee.
Sasa sikilizeni. Cha kuwasaidia mimi. Mimi binafsi sina msaada. Ila fuateni ninayowaambia.
Tutafa.
Mnafuata? Wewe hapo mwenye maneno mengi hapo. Tabia yako sio nzuri. Unisikilize kwa makini. Nyote kwa pamoja. Nendeni kwa familia ya yule binti. Sawa? Muende mkaongee na familia yake. Mkaongee ukweli wote kwa yale mliyomfanyia. Baada ya hapo ile familia watajua wafanye nini nyinyi. Sawa? Rachel, naomba sikilize kwa makini. Unajua vijana una mambo mengi. Hivyo basi ningeomba wasamehe wale vijana kwa yale waliokutendea ili nafsi yako ipumzike kwa amani.
Sikiliza nikwambie. Mimi kuwasamehe sitawasamehe. Wakitaka waende wakaombe radhi kwa kaka yangu na wamwambie yote walionitendea, na baada ya hapo nitawaua.
Bro, hapa nilichokiwaza mimi, hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kwa kina Recho tu.
Hivi mdogo wangu, shida sio kwenda kwa kina Recho. Shida tunakwenda kuanzia wapi? Tunasimamia wapi kwa hili jambo ambalo tumelifanya?
Kaka, tushachelewa. Hapa kilichobaki ni kukubali tu tumekosea. Basi.
Tunafanya yani shida watatu. Ujana maji ya makandamile. Sawa.
Kiongozi, ni bora tu ungemwambia kaka ukweli kwamba dada amefariki kuliko kumficha ficha. Mficha uchi hazai.
Sawa kijana, nimekuelewa kwamba ni kweli ficha uchi hazai, lakini ya uchungu yanauma. Unajua hilo? Nikisema hivyo namaanisha kwamba wewe na wale pale mmechangia baba, lakini yule binti na yule kakako wewe ni mtu na kaka yake. Hivyo basi nikimwambia bayana kuhusu hili jambo itamuuma.
Ni kweli, ila kumbuka ukweli siku zote umweka mtu huru kaka. Ukweli.
Umweka mtu huru kiongozi. Najua kaka atalia, ataumia, atakuwa na huzuni, lakini atasahau. Wanadamu ndo tulivyo.
Sawa kijana, nakuelewa. Penye busara si mtu mzima tu anapaswa kusikiliza, hata mdogo pia anapaswa kusikiliza.
Kesho asubuhi naamkia huko mapema sana.
Kaka. Kaka.
Odi.
Ngoja nakupigia. Nyinyi tena.
Kaka. Bwana, sisi tunaomba utusamehe.
Sisi tunashindwa kuelewa. Hebu kwanza nyanyukeni. Subiri, nyanyukeni kwanza.
Kaka, sisi ni wakosefu.
Kwa kosa gani labda?
Sisi tumekukosea kaka, tumekukosea.
Wakosefu wa nini?
Na ndio maana tumekuja kuomba msamaha, tumekukosea, tunajua tumekukosea, ndio maana tunakuomba samahani kaka, tusamehe.
Umesikia blaza? Yani sisi vijana, yani tulifanya, yani ilikuwa hivi blaza.
Fanya chapu. Oya, weka hapo tupate kazi chapu chapu. Oya, sikia sasa, mbane pua na mdomo asipige mikili. Bana chapu chapu wewe.
Oya, hakikisha toi sauti.
Acha kuongea.
Oya, yani.
Alianza.
Oya, anze babu.
Alianza. Tunachelewa.
Emwache. Vipi? Makanyaga umeua. Makanyaga umeua baba. Hiyo kesi wanangu. Makanyaga umeua.
Nimeua.
Makanyaga umeua. Oya.
Sasa nyie wapi hiyo? Tusubiriane basi.
Mnataka kusema nini?
Blaza, tusamehe.
Tusamehe.
Kaka, tusamehe kaka, tupo chini ya miguu yako kaka.
Kweli tusamehe.
Kaka, dada yako ni mzimu, mzuka, zombi.
Wewe. Hebu sikilizeni. Mwachie mdogo wako. Mdogo wako yuko sahihi anachokwambia. Dada yako alishakufa. Na yule unayeonana naye sio yeye, kama anavyosema mdogo wako ni mzuka. Vile vile nayaunga mkono maneno yake, huenda ni zombi.
Hivi naota au
Mimi ni mzee wako, achia mkono.
Wala hauoti kaka.
Hauoti, ni kweli.
Na hata wale kuku mimi ndo niliwanywa damu zao.
Dada, naomba unisamehe dada, nimeshindwa kukulinda, ila nakuahidi nitalipiza kisasi kwa hao.
Kaka, tusamehe kaka.
Tusamehe kaka, tusamehe.
Tusamehe kaka, tusamehe.
Vijana, sikilizeni.
Rudi tena. Dada, tusamehe dada.
Tusamehe dada tu.
Tulikuwa tujui. Kweli dada, tusamehe.
Wenzani sisi miemko tu ya ujana.
Kweli tusamehe dada.
Mmeshachelewa. Nyinyi si mlikuwa mnataka kunibaka mimi? Sasa kuanzia leo na hivi sasa ninavyosema, nyinyi ni wanaume zangu. Kiongozi, ndoa imepita au haijapita?
Mamna.
Imepi.
Amina, amina. Yayo.
Wameenda.
Nini maana yake?
Nilikwambia mimi dadako kama ulivyomuona
Wanaenda kusherehekea ndoa yao kuzimu.
Haswa. Wacha waende.